Fariji
Ya Rabbi, tusitiri,
Ya Rabbi, tuhurumie.
utuokoe.
Sijui hata niseme kwa mle ndani ulipozungumza na mama, endelee kujulikana kama mimi sio yatima, ijulikane kama ndo kanilea, ndo mamangu mzazi kwa sasa wala
Ubaki salama, yani usalama uwe moyoni, ujue kama ndio mwanaume wa maisha yako. Alafu pana picha ambayo sio nzuri nyumbani. Upo msemo wanasema eti malipo ni hapa hapa duniani na mwisho wa ubaya ni aibu. Ipo picha naanza kuhisi, zipo picha nimeanza kupata.
Zipi?
Kwanza mama mgonjwa wa diabetes. Diabetes inamsumbua sana sana, hakuna dawa ambazo hajameza. Huwezi amini, yani imepitiliza kipimo mpaka imeanza kumwathiri macho. Hivi tunavyozungumza mimi na wewe, jicho limoja kabisa it's like halifanyi kazi, maana diabetes imepanda mpaka kwenye macho. Hapa nazungumza na wewe, jicho limoja ndio linafanya kazi, lingine halifanyi kazi. Kila aina ya dawa ametumia, maanake muda wowote, time yoyote, na sisi tunaweza tukaona kipofu ndani ya nyumba yetu.
Hapana. Hivyo hata kuniambia mke wa mzee Begino mwenyewe ambaye anaishi maisha ya kifahari, hakosi hichi hakosi kile, leo anataka kwa kipofu.
Hadi baadhi ya dawa nilikuwa nikisukuma mwenyewe from America, lakini up to now it's nothing. So
Pole sana. Anyways, tusizungumze sana kuhusu hilo. Mimi nawahi kazini hapa, nafikiri tutapanga zaidi sehemu ambapo tutaonana.
sawa sawa kabisa, mama baki salama na usahau, tukimaliza tu kazi tunaomba please, nina mengi sana nataka kuongea na wewe, hata wewe pia unajua na mengi nataka kuongea na wewe.
Okay. Mm. Ndiyo.
Bye. Na salama.
Ya Rabbi, tusitiri,
Ya Rabbi, tuhurumie.
utuokoe.
Nani huyo?
Mama mmoja mnene sijamfahamu.
Eh, okay, mwambie ingie ameshika.
Yes, come in.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Karibu. Ya, vipi hali?
Alhamdulillah.
Unaendelea salama huko?
Tunamshukuru Mungu.
Tusaidie nini?
Yaani kwanza nashukuru kwa mapokezi yako, lakini ujio wangu ni wa tofauti sana.
Ndio.
Maana ni wa kibinafsi, sio kuhusu kazi.
Oh, sawa, karibu.
Kwa sababu nimeuliza nikasikia muda unatoka kazini nakawia, nikaona si vibaya nikakuta hapa kazini.
Hamna wasiwasi kwa kweli.
Kwanza napenda kujitambulisha.
Ndio.
Naitwa Nadia Madam Begine.
Madam Begine?
Ndio. Mzee hivi maarufu sana hapa mjini, bila shaka unaweza kuwa unamfahamu.
Namsikia sikia.
Sawa. Okay. Yaani mimi na kijana wangu kiufupi, nisingoje kupita kule na huku.
Ndio.
Nina kijana wangu ambaye toka Amerika, ana siku ndogo tu huku.
Ndio.
Naona bila shaka ndio mlisi wetu. Maana ndio maana
Ndio.
na nilipenda nije kwanza niongee na wewe kuhusu hiki kitu.
Mhm. Mm.
Huyo kijana wangu ana siku ndogo amefika huku, lakini nina siku kama ngapi nasikia ana mahusiano na binti wako, ila nikawa sina uhakika kama ni binti yako.
Mm.
Ndio maana nimesema acha nije nikuulize, maana sipendi mtoto wangu ambaye ni wa pekee, ambaye ndiye mrisi wa mali zetu, ambaye ndio mrisi wa jina letu, sikupenda atembee achukulie mwanamke wote, na atamani aoe kwenye familia inayojulikana kama sisi, ambaye hata watu wakisikia mtoto wangu ameoa fasi fulani, iwe ni jambo sijui kama naelewa.
Mm. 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 Kuelewa Madam Bigeni.
Ndio
Kwani wewe unaangalia familia au unaangalia dini? Mm?
katika hizi siku kwanza una heshima ya familia, sawa.
Mm. Eti.
Kuna kitu kifanya kinaharibu heshima ya familia.
Kama kitu gani?
Hawezi kuchukulia mwanamke wowote tu mwenyewe ana familia ya kueleweka, mwanamke mwenyewe haujui kwenye anatoka na kwenye anaelekea, aje kuniletea kwenye familia yangu.
Mm.
Si unasikia kama ni kitu kitashusha heshima yetu, na wakati ni familia yenyewe tume tafuta pesa muda mrefu, yaani tuna pesa, tuna makampuni ya kutosha, yaani tuna kiufupi tunajiweza, sawa.
Mm. Mm.
Ndio maana natamani mtoto wangu aoe kwenye familia yenye sio ya yenye haieleweki.
Mm. Sio mbaya, sio mbaya kwa fikira zako, maana kila mtu ana fikira zake.
Ndio maana
Lakini mimi kama mimi, labda mara nyingi sana huwa napenda kuwashauri wanawake. Binti anaweza kuwa hana familia, lakini labda amepata malezi mazuri sana ambapo ameleleka. Na kitu kikubwa cha kutizama mimi nafikiri ni dini. Maana anaweza kuwa ametoka familia ya kifahari ya kupendeza, lakini kama hana uchamungu itakupa tabu sana. Lakini ukiangalia uchamungu wake itakuwa ni bora. Yaani wewe tuachane na hivyo. Ambao ulikuwa unaniuliza kuhusu Alia.
yeah, bila shaka ni Alia, kama ni Alia Samia,
Maana mimi na Samia na Alia. Lakini naamini Alia
hapana, bila shaka ni Alia.
ndo kidogo ameniambia na yeye kama ana mtu ambaye wanakokotana naye sijui nani. So Alia ni mtoto wangu.
Wow, mtoto wako kumzaa?
Alia ni mtoto wangu, niko na mabinti wawili, Samia na Alia.
Okay, hapo hamna tatizo, maana hauna sifa mbaya mjini, alafu wewe mwenyewe uko vizuri kwenye pesa.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Kwa hiyo kivyangu sina kipingamizi kama binti yako karibu, yani hapa nafsi yangu inaridhika, karibu muda wote yani.
Kwa hiyo tunaweza kufika, yaani kila kitu hamna tatizo. Na mimi umekaribishwa kuoa.
Nasikia raha sana, nasikia raha sana hapa.
Umekaribishwa kabisa.
Mtoto wangu nataka nimwambie kama yuko tayari, maana nilikuwa sijampa jibu, aliniambia, lakini nilikuwa sijampa jibu, maana miaka ya nyuma aliwahi kufanya makosa, nilikuwa sitamani arudie.
Sawa sawa. Ndio.
Ndio maana natumia umakini sana kumtafutia, hata kama simtafutii kindani, lakini angalau nifuatilie, nijue mtoto wangu anaelekea kuishi, maana usiofu.
Mm. Sawa.
Kiufupi mtoto wake kwa ukimkabidhi kwenye mikono yetu, ondoa wasiwasi, atakuwa kwenye mikono salama
Au sio? Nashukuru sana kwa kweli.
kabisa, atakuwa kwenye mikono salama, maana tuna hela, tuna magari.
Nashukuru sana.
Itabidi kiufupi waende kwa mrisi. Natamani aje kwa mrisi. Nasikia kama yeah.
Mambo ni mazuri. Sawa sawa.
Okay. Mimi acha nikuache.
Haya. Nashukuru sana ndugu yangu.
Hicho ndio kwa kimenileta.
Haya, nashukuru sana tena, karibuni nyumbani.
Nashukuru sana. Tunashukuru.
Sawa. Kila la kheri.
Kazi njema.
Nitaendelea na kazi kidogo hapa.
Okay, kazi njema.
Asante. Subhanallah. Wanawake siku hizi tuna mapesa, tuna magari, kana kwamba hautoviacha dunia hii. Kesho sisi ni mauti, tunaondoka. Unataka mtoto wa kitajiri, mtoto sijua familia, ukasahau cha Mungu we mama. Allahu Akbar. Laiti ungelijua unayetaka kumuozesha usingesema maneno haya.
Ya Rabbi tusitiri,
Ya Rabbi tuhurumie.
utuokoe.
Nilikuwa nakusikiliza wewe tu, maana naona umenipigia simu, naomba kuja kazini. Sasa sijui kuna tatizo.
Anyway, sijaribu kitu kuja time ya kazi.
No, hamna tatizo. Tunakaribia lunch time, so that's why nimekuambia kama unaweza kaja. Bila hivyo nikuambia kama tuko busy.
Alafu kisha nimekwambia tayari ile ruhusa hiyo, nimekwambia lunch time nataka tuende tule lunch pamoja, after lunch nikurudishe.
Nimeshamwambia mama. Yeah, hamna shida.
Na imeshapita.
Yeah.
Yaani ni uzuri sana. Yeah. Alafu unajua nini? Kwanza kila ukicha namshukuru Mungu kunikutanisha tena na wangu wa maisha. Unajua wewe ni wa tangu utotoni. Na letu kila kukicha linazidi kukua. Kingine kitu labda nikupe mfano wa karibu. Naomba nipe mkono wako. Ingiza. Kana vidole vyangu vimeingiliana na vyako kabisa kwa kila kitu. Yaani wewe, yani mbele na nyuma tuko na mwanga ule ambaye tulibarishiwa na Mola peke yake. So nilikuwa naomba letu penzi tuzidi kuliimarisha, tuzidi kuliboresha, tuzidi kuliasalisha, yani tuzidi kuagwanisha vitu kabisa.
Yeah. Alafu pia vilevile nimekuwa nataka kuambia kuhusu presentation, maana mama aliniambia mama yako alivyokuja kutembea na isitoshe anataka kunifahamu zaidi, lakini kama mama alivyokuahidi hakutaka kusema eti mimi ni yatima au kaniokota nini nini.
Ndio. Exactly.
Inajulikana kama niko mtoto wake, so wakati tutajitambulisha kama wachumba mbele ya wazazi wako, usikose kufanya hicho kitu, na najua ni kitu kizito na kuomba kudanganya kitu kikubwa kama hicho, lakini kwa sasa haipendezi wao kunifahamu, maana unajua tangu utotoni walikuwa yani mimi ni mtu wenye hawataki kusikia. So tukitaka kufika kwenye malengo inabidi kabisa hii siri ibaki kuwa yetu, na naomba kabisa uniahidi hicho kitu mpaka tutakapooana, wazazi wasijui chochote kile kuhusu mimi, kinyume na ambavyo tumewambia sisi.
Wangu malikia, wangu mpenzi, wangu mrithi. Hilo kwanza na kuahidi 100% katika hii dunia hii kwanza ni wewe, alafu wewe, kisha wewe, tena wewe. Wewe ndo dunia yangu, wewe ndo ulimwengu wangu wa furaha na amani, wewe ndo mafanikio yangu. Hata njia ya pepo naiona kati ya mikono yako. So nikifeli kwako nimefeli for everything.
Ya Rabbi tusitiri,
Ya Rabbi tuhurumie.
utuokoe.
Wakirimu watoto.
Hapa kwa maji, juisi, soda.
Na wewe afadhali mzee. Nimeswaumu.
Nimesahau.
Nimekwambia leo kabisa.
Lakini kama swaumu anaweza
Hapana, mimi pia nimesahau.
Huyu mimi na yeye tunaendana hivi sambamba.
na umeswaumu, mashallah.
Yes. Lengo letu sio kama ni moja.
Safi sana.
Samahani, nimesahau. Ah, jamani.
Afu nafurahi sana.
Siku hizi tumeswaumu kwa niaba ya hii siku na kwa niaba ya malengo yetu. Alafu mama siku zote nakwambia kupita huku kupita kule. Mzee na kila siku ananipigisha makelele. Sasa nilikuwa nasubiri siku kama hii kwa time yake. Naomba kabisa niwatambulishe rasmi, kuwaonesha mwanenu mpya. Huyu ndo mwenzangu. Nilikuwa nahitaji baraka zenu, nilikuwa nahitaji ushauri wenu, nilikuwa nahitaji mshikamano wenu. Ndio mchumba wangu huyo ambaye hata tulikuwa tukisoma wote nje huko ndio basi tulianza kufahamiana, mahusiano yetu yakakuwa polepole. Toka nilivyotoka hapa baada ya miaka miwili mitatu ndipo ukaribu wetu ulianza, na kila mwaka ulizidi kukua. Pale pote nilirudi, mama alikuwa anaongea mkazana, mzee mkazana, alikuwa yuko tayari yupo, lakini kwa sitaki kuwapatia uwazi, jakaa naye nijadiliane naye. Tulipokutanishia yeye akasema tuje mbele ya wazazi. Kiufupi ndio hicho wazee wangu.
Asante.
Yaani leo nimefurahisha sana.
Asante sana.
Asante.
Ile surprise sitaki.
Nashukuru sana.
Asante.
Nashukuru sana kabisa.
Ndio.
Kwanza wewe ni mtoto wangu wa pekee.
Ndio.
Nikishaona unaanza nifanana, lazima uniletee kitu. Na pale umeniletea kitu moja kizuri.
Mashallah.
Asante.
Kizuri ndio hicho.
Lakini utambulisha hujamaliza.
Mtoto huyu, mtoto huyu anaonekana kweli kabisa mrembo kwanza.
Maana hujatuambia jina lake. Lakini utambulisho hujakamilika maana hujatuambia jina lake, anaishi wapi, wazazi wake.
Huyu
Lakini anaonekana msomi.
karibu sana, naomba uweze kujitambulisha kwa wazazi wangu.
Jitambulishe kwanza, achana Ali.
Ndio mama kabisa, hujakuwa unamjua kwa picha, wale ndio
Somesha karibia
Umeshakaribia nyumbani, jitambulishe.
baba. Sasa nilikuwa naomba ujitambulishe.
Unaitwa nani mami?
Na mimi naitwa Alia Nusria.
Mashallah, jina lizuri kama wewe.
Msiria.
Nafikiri kama mnamfahamu Nusria ambaye anatumikia Fasha Burundi.
Wow.
Ya ndo mama yangu.
Ndo mama yako?
Pale kufasha Burundi.
Ndiyo.
Ule mama tunamfahamu sana.
Wow.
Na ndo mama yangu.
Sana, lazima niwajue wale.
Mtoto wa Hajat huyo.
Lazima nawajua.
Ongera.
Asante.
Kweli?
Na basi katika kusomea somea huko nje ndo tukafahamiana na Ali. Ndiyo, njo basi juzi tukafikia hapa Burundi, nikawa natumika na mamangu. Na basi ndo.
Wow.
Kumbe msomi.
Kwanza tunafurahi sana.
Sikwambia kama anafanana msomi huyu.
Mimi nafurahi sana kutuletea mtu mwenye anaeleweka, msomi, mkazana mwenye hata ukimtambulisha utasikia raha.
Safi. Basha.
Hey, yeah. Eh? Anatokea kwenye familia nzuri yenye inafahamika, yenye pesa.
Bila shaka.
Yaani familia tunaendana kiufupi. Familia yao na yetu tunaendana.
Bila shaka.
Hey, sio zile familia zenye hazieleweki, watu wenyewe hujua atoka wapi wala kiasi kweli.
Alafu wale.
Naam.
Unaona vitu. Mambo mazuri haya.
Sana kabisa.
Ulikuwa unataka niangusha.
Sijawahi kuangusha.
Ulikuwa unakaribia kuniangusha.
Aje sasa tena?
Ulikuwa ulishaanza niletea wa binti unatoa sijui wapi, kipofu, baba yake kipofu nini, uchafu uchafu nini, haukumbuki?
Hey, mtoto wa kipofu, baba kipofu.
Kungali mdogo.
Yaani hawaeleweki eleweki, watu wachafu, wanachafua hali ya hewa.
Lakini hivi unaona unaleta mambo mazuri. Mtoto msomi.
Mtoto mzuri. Yaani anaheshimisha familia, yaani anaheshimisha familia.
Ana familia nini?
Hey! Sio unatutele. Tuachane na hiyo.
We ungeniunguza roho.
Tuachane na hizo mada za zamani. Mara leo ni siku ya furaha. Yaani umesahawisha kila kitu.
Ningeugua pressure.
Yaani kwa sasa mimi kwa huyu binti sina kipingamizi.
Hapo sawa. Mrembo.
Nakukaribisha hapa ndo nyumbani, jisikie huru muda wote uje,
Asante.
Huyu ukichange Mrs.
yani muda wote.
Sign, huyu huyu nyota yako ni huyu.
Kabisa.
Yaani nyota zinaendana.
Nyota nzuri.
Yaani ukiwatizama tu unaona kama wanaendana. Yaani
Afu kwenye wajukuu. We! Patakuja wajukuu.
hey, yaani hapo
Kwanza bakinizalia mjukuu wa kwanza. Jina yake Waka Waka. Waka Waka.
maana nyinyi wenyewe mnawakawaka.
Hey! Ta.
Yaani hadi raha. Yaani hapa mimi sina kipingamizi kwa kweli. Yaani hapa mimi kwangu narizika.
Safi. Hata kama mkataa wa wakirimu, lakini
Hawakukataa, tumeswaumu.
kama wamesaumu wangoje mpaka ifike magharibi, wakifungua kifungua
Yeah. Unasikia kama mkazana wangu mtarajiwa tunaanza ku yeah.
Aha.
kinywa chini hapa.
Sawa sawa. Futari ya nini hapa?
Wafuturu ni hapa hapa.
Yes, tutafuturu pamoja, sivyo?
Kabisa.
Sawa, tunashukuru sana.
Kwa furaha ninayo ni hapa hapa.
Sawa sawa.
Mimi nawaahidi siku ya harusi yako nitawapa zawadi.
Hapo leo hatuendi kwa KBS kula nyama. Tupande kwa KBS leo.
Kule lazima twende.
Kule juu. Kuja kule mpaka wa Kamenge na Cibitoke.
Mi peke na wabeba mi mwenyewe.
Uzuri sana.
Kweli?
Leo lazima.
Tunashukuru sana.
Afadhali.
Asante.
Tunafurahi sana.
Asante.
Safi.
Asante sana.
Mimi nashukuru sana wazazi wangu. Nilikuwa siwezi kuwaangusha. Unaona Ulaya ni vigumu sana kumpata mwanamke mwenye kujistiri. Sababu freedom kule sana unajua imetutawala. Ila huyu kabisa alikuwa ni mwanamke mmoja yuko katika miongoni mwa wanawake 200, unamuona.
Vitu ya Ulaya Ulaya
Unamuona yule bini yani hata mwawe 100 yeye unamuona.
nyota,
Unamuona tu.
Alikuwa kivyake vyake. So that's why moyo wangu ulizimia sana kwake. Na wahidi sitoweza kubadilisha msimamo wangu na wala sitoweza kuwaibisha. Asanteni sana wazazi wangu.
Na sisi tunashukuru sana.
na sisi tunafurahi.
Calm down. Na imani hujakasirika. Na imani hujaumia.
Siwezi kudanganya, ni maumivu tu, sababu ubini wangu utabaki kwa ule ule, jina langu tabaki kwa ile ule. Nahisi labda simtendei haki baba yangu, labda inafanana kwa siku ya leo nasikia aibu kutaja mimi ni nani, hali yangu ni ipi au nimetoka wapi. Naumia.
Hadi come on. Sio hivyo.
Mimi ni binti Salim.
I know. But usisahau tunafaa kutimiza malengo yetu. Ama ndo tayari umenichoka unitaki tena? Ha? Unasikia wenyewe wamegusia kitu gani?
Najitahidi.
Unasikia gesi gani wamefurahia kusikia wewe ni mtoto wa Hajat? Just usisahau target yetu ni kuoana. Lengo letu ni kuwa pamoja, na hii ndio njia ya pekee. Na huyo ni uongo wa heri, na uongo wa heri hauna dhambi. Ni uongo wa heri ili tufike katika malengo yetu. That's why tumeleta hizi sera, tulisoma wote Ulaya, tumekuwa nini, mtoto wa Hajati, yote hiyo uongo, ili ndoa yetu zidi kupita kwa usalama. Please, naomba usiumie. Nakujua kama mwanamke jasiri, nakujua kama mwanamke mwenye kuweza kujisimamia, nakujua kama mwanamke mtendaji wa haki, nakujua kama mwanamke mwenye kunielewa na kunitambua. Sasa please usipoteze smile yako kwangu. Unajua kama smile yako ndio bidii ya maisha yangu. Na adhana.
Ya Rabbi sitiri.
Ya Rabbi, tuhurumie.